Kusalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho haya. Mungu amenipa neema ya kujifunza, na leo tuna topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba unapoota watu waliokufa au watu waliokufa au upo kijijini au upo kwenye shule ya msingi ulikomalizia au shule au upo maeneo ya kazi ambapo uliwahi kufanya kazi zamani au kwa mtu ambapo uliwahi kuwa zamani, basi Mungu anakujulisha haya. Na wengi kwa sababu ya kutojua leo wanateseka na wanaishi kwenye vifungo bila kujua. Kumbuka safari inasonga mbele, sio kurudi nyuma. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unapoona unarudi ulikotoka, ina maana ni adui anakuvuta ili uanze upya, urudi kwenye mateso, urudi kwenye matatizo, urudi kwenye vifungo, urudi kwenye vikwazo. Kuna wengi siku zote wanaota wanarudi vijijini, wanarudi kwenye nyumba za baba zao, kwenye mashamba ya baba zao yaliyokanda, au kwenye makaburi ya babu zao na bibi zao. Ina maana ni roho za ukoo, roho za kurudisha nyuma, roho za umaskini, roho za kukukatisha tamaa, roho za kuzuia baraka zako za vyeo, kazi, huduma au maisha yote ya kusonga mbele, hata ndoa yako. Kwa hiyo unapoota ndoto hizo, basi Mungu anakujulisha haya, ni lazima uyakatae, usimame na utashinda. Unaona, unapoota unarudi huko moja kwa moja, Mungu anakuonesha kwamba unarudi nyuma kwenye kila unachokifanya. Cha kwanza. Cha pili ni majaribu yanaongezeka na kushindwa kunaongezeka. Cha tatu ni kutumikia roho za ukoo, roho za mizimu, roho za umaskini, roho za kukurudisha nyuma, ina maana zipo kwenye maisha yako bado. Lakini nne, una umaskini na usiokwisha, hali ngumu isiyokwisha, kukata tamaa kusikokwisha, kuharibiwa kwenye kila kitu kizuri kusikokwisha bado kunaandama maisha yako, na hasara isiyokwisha bado ipo kwenye maisha yako. Lakini tano ni kukosa kusudi na kushindwa kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kushindwa majaribu, lakini pia kurudishwa nyuma. Kuna wengine wanaona wanafanya mitihani lakini wanafeli, au mitihani inakuwa migumu, au wanakusanya bila kumaliza, au wanaona mitihani michafu au karatasi ni chafu zimechanika. Hayo yote ni maisha ya kushindwa kupiga hatua, kushindwa kufikia malengo, kushindwa kuokoka kutoka kwenye nguvu za giza. Lakini sita ni nguvu za kiroho zinapotea, muda wa kiroho unapotea, mamlaka ya kimungu yanapotea. Ina maana adui bado ameshikilia nguvu yako ya maombi, nguvu yako ya mifungo, nguvu yako ya mikesha, nguvu yako ya kumtafuta Mungu. Lakini saba ni kupoteza kila baraka ambayo inakuja kwenye maisha yako. Usiposimama ukawa tayari kurudi kwenye misingi, ukaingia kwenye maombi labda ya siku 7, siku 21 au siku 40 kwa ajili ya ukombozi wa maisha yako kutoka kwenye kila kikwazo, kila siku utakuwa ni mhanga. Lakini cha kikubwa zaidi ni kupenda neno, kusimamia neno na kuliishi neno na kutembea katika utakatifu na kumsihi Roho Mtakatifu akuongoze. Ukifanya hayo, nakupa uhakika utakombolewa na ndoto zako zitabadilika. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.